Kilichokuwa kinamata ilikuwa ni it's all about time. Sasa kwa Kajala na Harmonize, nafikiri imefikia wakati ambao watu wamekubali na wameelewa kwamba wawili hawa kwa sasa hivi hawataki kurudiana kwa sababu ya kuchezeana, bali Harmonize pia aliweza kufunguka na hata wadau wa karibu zaidi wameweza kuhakikisha, na hata Baba Levo ambaye pia ni chawa wa Diamond aliweza kusema na kuzungumza kwamba atahakikisha kabisa kwamba penzi la Harmonize na Kajala linakuwa kimalengo zaidi, na sio yeye tu bali wadau wengi sana na hata mashabiki kwamba wameomba kwamba kwa hivi sasa tunajua kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wawe kimalengo. Na katika jambo ambalo kidogo limekuwa ni gumzo na kubwa ni swala la Harmonize baada ya kufanya interview na kuzungumza kwamba anahitaji kukaa na kuishi pamoja tena akiwa kama sehemu ya maandalizi ya mke wake Bwana Kajala. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa kwamba hatujajua kwa sababu aliweza kuzungumza kwamba ni kama surprise ambayo anataka kumfanyia Kajala kwa malengo zaidi, kwa sababu umekuwa ni ushauri ambao amekuwa akipatiwa na wadau mbalimbali. Kwa hiyo yeye kama yeye sasa hivi huenda ni plan to be ambayo anaamini inaweza kasaidia kuweza ku bring back ile love couple yao ambayo ilikuwa ina trendi kwa miaka ya nyuma. Na katika swala hilo ameweza kuprove kwamba ni lazima atamfanyia surprise wa kumpeleka kwenye nyumba mpya ambayo watakuwa wanaishi pamoja, na nyumba hiyo itakuwa ni surprise kwa jina la hati ya nyumba litakuwa ni kwa bidada ama mke wake mtarajiwa binti mama Kajala, ambaye pia tunajua kwa this time ni kwamba wapo kwenye serious relationship ya kurudiana na Harmonize, na ili mradi pia waweze kuingia kwenye malengo ambayo wamekuwa wakishauriwa na wadau mbalimbali. So kuna baadhi ya watu ambao wanaona kwamba penzi la Harmonize na Kajala kwamba likiweza kurudi huenda lisidumu, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba matapishi hayazoleki, lakini kufahamisha kwamba siku hizi mambo yamebadilika. Yaani wale ambao walikuwa wanazungumza na kuona kabisa kwamba ex ananuniwa, lakini siku hizi ex anuniwi. Maanake unaweza ukayaweka mambo sawa na mwisho wa siku watu waka move on. Ndio maana siku zote nakwambia katika swala ambalo pia haliwezekani ni swala la kumleta mtu aliyekufa kumleta duniani, ndo swala tu lisilowezekana. Lakini haya masuala mengine tu ya kidunia nafikiri ni swala la muda na it's all about jitihada. Kwa hiyo jitihada ambazo anazifanya sasa hivi Harmonize kutaka kumleta tena Kajala katika himaya yake tena katika jambo ambalo amekuwa akishauriwa na nafikiri ni watengeneza ili mradi kwa mwaka 2025 kama alivyoweza kutuahidi kwamba ni mwaka wake ambao nafikiri utakuwa ni mwaka wa kihistoria. Tena anaamini kabisa kwamba itakuwa ni nafasi pekee ya yeye kuweza kuingia kwenye heshima, yani akiwa kama msanii na mwanamuziki kutokea Tanzania, lakini hatakuwa tu mwanamuziki bali ni mwanandoa kati ya penzi lake yeye pamoja na Kajala. So ukiwa kama mshabiki na mdau, unalichukuliaje swala kama hilo la Kajala na Harmonize kuingia kwenye ndoa, ama una ushauri gani baada ya hiki kinachoendelea kuzungumzwa kwamba wako katika swala zima la marudiano ya kimahusiano? Je, kwa wewe unaweza kurudiana na ex wako ama hauwezi kurudiana na ex wako? Na kama hauwezi, maanake toa sababu, na kama unaweza basi pia toa sababu. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.